Wa kwenda kusimama tena kwa mara nyingine, hatumtaji, sio kwa ubaya, tarehe 20. I love you. Yanga. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy na raha ziendelee.
Kigelegele, mambo vipi?
Mambo mazuri, mambo good. We are very happy today.
Ndio.
And kwa sasa hivi sisi kama wananchi, hakuna shabiki hapa duniani mwenye furaha kama shabiki wa Young Africans.
Mpinzani kaloa tatu.
Mpinzani wetu si tuwaambie, timu inapoenda kucheza na Yanga sasa hivi wasio wanaweka maneno neno, bora wakae tu kimya hivi, alafu sisi tutatafakari tuwape sare au tuwakunyuge au tuwapige kamoja tu, lakini tunaenda kucheza na Yanga unaanza tarabu, baba baba, tutamwonyesha. Yani sisi ukitusema, yani ndio umefanya, yani hapo ndio umetukosea, yani wakuwa wamevuruga wadudu wetu kichwani yani. Tukasema iwe jua iwe mvua, imenyesha mvua hapo, umeona sisi Yanga ikija mvua tunageuka kambale, tunaruka na wewe. Ikiwa jua basi tunakuwa panzi tu, tunaruka ti, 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 moja mbili, tunaondoka.
Jumamosi tarehe 20, maana yake ni nini ushindi huu?
Sasa hilo swali watani eti jamani, semeni tu kweli, nilijibu hili swali.
Mnara, mnara, mnara.
Sisi tumewaandalia tena kale ka 5G.
Mnara. Mnara mwingine.
Forgive us, mtusamehe kama tutakuwa tunawakwaza. Kama tunawakwaza msemeni, hatuwakwazi jamani.
Lakini Kigelegele.
Kama tunawaboa semeni. Ubora wa wachezaji wetu, usinikabie kwa juu kwanza. Ubora wa wachezaji wetu, quality of our players inakwenda kuamua tena mechi ya dabi ya tarehe 20. Wanasemaga dabi haina mwenyewe, wakome dabi na Yanga Afrika tu. Wametaka watapigwa, hawajataka watapigwa, na sasa hivi ameshajikatia tamaa, tukiligusa tu hivi kule kwa masiala, yani wao wameshajiishia. Nenda fuatilia interview moja ya shabiki wa Yanga na nyingine ya shabiki wa Akolo, alafu fuatilia ile interview moja, maliza ya Yanga, alafu hamia kwenye interview ya mwana Simba, uangalie, utagundua tu tofauti. Unaweza ukajiuliza huyu ana matatizo kichwani au what is Kisugu? Kisugu, yani mpaka mseme mnajitoa ufahamu, ufahamu mtapoteza kweli.
Lakini hauwezi kusema kwamba kwenye hiyo game inayofuatia umhurumie hata umpige hata chake.
Nimhurumie, nimhurumie We ishi hapo hapo ndugu mwandishi.
Kwa sababu ana sana.
Naomba ishi hapo hapo. Hiyo huruma hiyo roho mbaya, sisi ndio tutakuwa wa kwanza. Kipindi kile wao wako vizuri miaka 4 ile, kila tukikutana nao za kichwa, tukikurupuka hivi tumbo nini tunapiga. Alafu leo hii sisi tupo kwenye itonge nyama, itonge nyama, alafu eti tuanze huruma. Huruma ya nini? Wewe ukikutana na mshikaji sana, mshone.
Ubaya ubaya tu.
Ubaya ubaya tu, forgive us, mtusamehe sana.
Bora salamu gani unampa Kisugu sasa hivi?
Kisugu tenge tengele kutenge tenge tengele kutenge. Rekebisha kauli zako kijana. Alafu mwe mnaangalia mambo mengine. Yanga tumelipiwa na serikali yetu. Mama yetu Samia akatulipia nauli kwenda South Africa. Sasa wewe badala uzungumze kwa lugha ya star, unaanza kulalamika wewe, unajipa mabavu udadaradeki. Bado hamjasema. Wait for moment, the everything is going is coming. Mambo mazuri bado yanaendelea kwa Young Africans. Zungumzeni kwa star. Ala, hizi timu unapozungumza linda sana kinywa chako. Sasa mtoto Yanga sawa, walisha ratibu lile swala la safari, wamepeleka utaratibu serikali yetu pendwa, wakasema bwana, kila ambaye amerudisha ameshatoa nauli arudishiwe nauli yake, serikali itagharamia, kwamba tayari umeshaonyesha nia. Sasa umekazana, Mungu saidia niwe tajiri. Mungu saa 11 umelala, saa 12 umelala, saa 1 umelala, saa 2, saa 8, saa 9 ndio naamka na uende kazini, alafu unategemea kuwa tajiri. So tu Yanga alionyesha njia kwanza, ndio maana akapewa support. Wakae watulie, sisi hao.
Daima mbele, nyuma mwiko.
Leo bwana bosi wao amesema kwamba atakuwa na kikao na mashabiki.
Kikao cha Instagram, hata mimi na Instagram yangu bwana.
Wakae kikao na kocha Lakini
Kikao cha Instagram. Asema nini yule tumesha sasa tunarudisha nguvu kwenye ligi kuu. Tunakwenda kumtandika Yesu.
Wamesema wamerudisha nguvu ligi kuu, wanataka kombe. Lakini mpaka sasa hivi Yanga ana gap naye.
Aibu unaona wewe. Maneno kasema wewe, ila aibu unaona wewe. Na mimi hapa nitakusaidia kuona aibu. Kaka, tushirikiane kuona aibu juu ya maneno ya Ahmed Ally. Anarudisha nguvu kuchukua
Nakushukuru sana Kigelegele.
Jamani, hebu imetosha.